Katibu Tawala Mkoa wa Geita Mohamed Jumanne Gombati amezindua rasmi bodi mpya ya ushauri ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita na kuitaka bodi hiyo pamoja na uongozi wa hospitali kufanya kazi kwa mshikamano ili kufanikisha malengo ya serikali ya kuboresha huduma za afya. Akizungumza wakati wa kikao cha kwanza cha bodi hiyo, Gombati amesisitiza umuhimu wa bodi hiyo katika usimamizi wa huduma za afya na kuhakikisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Geita Dr. Omari Sukari alisema bodi hiyo itasaidia kuhakikisha wananchi wanapata wawakilishi wa kutoa maoni yao kuhusu huduma za afya zinazotolewa hospitalini hapo. Aidha, mganga mfawidhi Dr. Mfaume Kibwana alieleza kuwa hospitali hiyo inaendelea kuboresha huduma mbalimbali za kibingwa ikiwemo huduma ya CT scan ambayo imepunguza rufaa za wagonjwa kwenda hospitali za mbali. Mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya hospitali hiyo Manase Ndoroma ameishukuru serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kuwaamini na kuwateua kusimamia hospitali hiyo. Ameahidi kuwa bodi hiyo itatekeleza majukumu yake kwa ufanisi ili kuboresha huduma za afya kwa wakazi wa Geita.
Yangu bodi ya ushauri ya hospitali ya rufaa ya mkoa na timu ya management ya uendeshaji wa hospitali ya mkoa, twende tukashirikiane, tukafanye kazi kwa pamoja, tukafanye kazi kwa umoja, ili tuweze kufikia malengo ya serikali ya kutoa huduma bora kwa wananchi. Sasa kukiwa na mgogoro baina ya wawakilishi wa wananchi na timu ya management, hatutoweza kufanya vizuri katika utoaji wa huduma zetu. Bodi ya ushauri ya hospitali inalo jukumu kubwa la kusimamia management ya hospitali ya rufaa ya mkoa katika utekelezaji wake wa majukumu yake. Kwa nikumbushe timu ya management na watumishi wote wa hospitali ya mkoa kwamba tunawajibika katika bodi ya ushauri ya rufaa ya mkoa katika utendaji wetu wa kazi. Ninatambua tunawajibika katika bodi zetu za kitaaluma, lakini katika uendeshaji, kabla hatujafika katika bodi za kitaaluma, tunawajibika katika bodi ya ushauri wa rufaa ngazi ya mkoa kabla kufika katika ngazi ya wizara. Na jukumu kubwa la pili la bodi, tukiacha usimamizi, ni kuishauri management ya hospitali juu ya mipango mbalimbali na matumizi yake na kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa ufanisi na viwango vinavyostahili. Bodi mnao jukumu la ushauri. Ni matarajio yangu mtalifanya jukumu hili bila kuathiri utoaji wa huduma za afya katika hospitali yetu ya mkoa. Lakini ni jukumu la bodi kushirikiana na timu ya uendeshaji kuhakikisha tunaibua fursa mbalimbali ambazo zitaboresha upatikanaji na utoaji wa huduma, lakini zitaboresha upatikanaji na kuongeza kipato katika hospitali yetu ya rufaa.
Ya vituo zile ambazo tunaita bodi za usimamizi huduma za afya kwenye ngazi ya vituo. Kwa hiyo lengo kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhakikisha tu wananchi wanapata uwakilishi kwenye huduma, lakini wananchi wanapata nafasi ya kutoa maoni yao kupitia bodi, lakini wananchi wanapata nafasi ya kusimamia huduma ambazo sisi tunazitoa kwa niaba yao. Kwa kinachofanyika siku ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuzindua bodi yetu baada ya bodi ya awali kama alivyosema katibu kuwa imepita muda wake, na kuna wale ambao wametoka nje kabisa mifumo yetu ya sekta ya afya, lakini kuna wale ambao tunaingia kwa nafasi zetu kama mimi nilivyoingia kwa nafasi ya RMO, kwa maana ya kuwa mjumbe wa bodi na kama mshauri na mwakilishi wa maoni kutoka ofisini kwako. Kwa hivyo ndivyo mfumo ambavyo wa sekta ya afya ulivyo, na najua Mheshimiwa mgeni rasmi wewe ni nguli sana kwenye eneo hilo la kusimamia mifumo na unafahamu vizuri sana namna mifumo yetu inavyo operate.
Kwa sasa hospitali na takriban watumishi 450 wa kada mbalimbali, na imekuwa ikiendelea kuboresha kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi wa mkoa wa Geita, hasa za kibingwa, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa vifaa tiba na vifaa vya uchunguzi, kwa mfano CT scan. Uboreshaji huu umesaidia kwa kiwango kikubwa sana katika kutoa huduma bora kwa wananchi wa mkoa wa Geita, lakini pia kupunguza rufaa.
Wakaangalia kwamba kwa umoja wetu tunaweza tukafanya jukumu hili. Kwa hiyo nishukuru sana waliohusika, siwafahamu, kwa sitawataja, lakini tunafahamu kwamba barua tulizopokea zimesainiwa na mamlaka gani. Kwa niaba ya timu nzima nishukuru kwamba tumeaminiwa na ahadi yetu kwa serikali kupitia kwako Mheshimiwa mgeni rasmi katibu tawala mkoa ni kwamba kwa miaka mitatu tuliyokabidhiwa jukumu hili, naahidi kwamba ule uwezo ambao mliuona katika CV zetu, katika historia zetu, tutautumia kuhakikisha kwamba timu hii ya wataalamu tunaisaidia kuhakikisha kwamba hospitali yetu inaendelea kuwa center of excellence kama alivyosema RMO. Nimependa sana hilo neno, ni center of excellence medically speaking. Jukumu letu kama washauri tutaitekeleza ipasavyo.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Geita ilianza kama hospitali ya halmashauri mnamo Juni 2016 baada ya Wizara ya Afya kuiteua rasmi ili kutoa huduma za rufaa kwa mkoa pamoja na kusaidia vituo vya afya vya ngazi ya chini na taasisi za mafunzo. Kwa mujibu wa sensa ya taifa ya mwaka 2022, mkoa wa Geita una wakazi 2,977,608 ambapo wanaume ni 1,463,764 na wanawake ni 1,513,844. Hospitali hii inahudumia halmashauri ya mji wa Geita, Geita, Chato, Bukombe, Mbogwe na Nyang'hwale. Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz.